Asante sana Mr. Speaker. Mimi kwa majina naitwa Nuru Okanga, aspirant wa 2027 Kholera Ward, senior member ya bunge ya Jacaranda and senior member wa Kholera Ward. Na Mr. Speaker, nataka ni challenge youth content creator wale wanakuanga hapa. Usikuja tu hapa kusema utasimama na uendangi nyumbani. Watu nyumbani hawakujui.
Very good, Okanga.
Hakikisha ukisema unasimama kitu yoyote iwe hapa Nairobi, hakikisha umefikia wale watu wa chini, umewasupport. Kama ni nyumbani, enda nyumbani. Oria anasema anasimama na hii last year hajaenda nyumbani. Viongozi wamegawa Christmas, hajakuwa home. Mr. Speaker, vijana tukue serious, tuongee kitu tukimaanisha. Hatuwezi kuwa tunasema wazee wamekatalia kwa viti na sisi tuko na education, hatutaki kujitoa kwa ulingo wa siasa. Mr. Speaker, nikienda kwa mada, mimi najitambua, nataka ni challenge William Samoei Ruto ambaye ni president wa hii nchi, ambaye baba alimsaidia kung'olewa na Gen Z. Kama angekuwa baba leo hii William Samoei Ruto angekuwa Sugoi. Mr. Speaker, nimeona akijipiga kifua ya kwamba yeye last election alishinda na 200 vote, 200,000. Hiyo election ambayo inakuja anaenda kushinda na 3 million. I want to challenge Mr. Ruto na nikupigie hesabu ndio ujue unaenda nyumbani.
Very good.
Hesabu usichukue State House. Hao watu umeita hapo, hao wabunge hawapigi kura, wanalinda kura yao. Nataka nikupigie hesabu Rais Mr. William. Mr. William, kura Mount Kenya hiyo nao sahau, sahau kabisa. Na kama wewe ni mwanaume kweli unaenda kushinda kura, mbona hutaki opposition iuze sera zao? Mbona upei Rigathi Gachagua nafasi? Mwanaume anajitambua. Wenye Uhuru Kenyatta alijitambua wakati Raila alikuwa. Uhuru Kenyatta hakuwa anashughulika na Raila, alikuwa anaacha Raila anaongea na wananchi, jioni Raila anaenda Karen. Wachilia Gachagua nafasi aongee ile takataka yake amezoea. Akishamaliza hata kuja State House, ataenda Runda kulala, ama ataenda Wamunyoro huko, ama ataenda Mavira. And Mr. Ruto, wewe ukisema utashinda kura, kura Mount Kenya imeenda yote, haiko. Kura ya Western Natembeya ndiye ameshika kwa mkono na ameweka kwa mfuko. Huwezi toa Western kura. Mudavadi anakudanganya. Mudavadi anakula peke yake. Mudavadi ameacha Waluhya njaa. Mudavadi ameacha Waluhya anateseka. Mudavadi anakuenjoy. Mudavadi na Wetangula sio watu tena Western. Hata mimi Nuru Okanga nimeshinda Mudavadi umaarufu Western na watu. Mudavadi na Wetangula ni watu wakiweka kwa tumbo wameshiba. Bwana William Samoei Ruto kule Western, msemaji wetu wa Western ni George Natembeya. Mutu asikudanganye, Mudavadi ako na umaarufu Western. Mudavadi hata kiwanja ya primary hawezi jaza watu 200. Na mimi ndio kiboko ya Mudavadi kule Western. Mimi ndio kiboko ya Wetangula kule Western. Mimi ndio nimepewa mandate na George Natembeya nicheze na Makoboli. Mr. Speaker, akipiga kelele sitamaliza haraka. Mr. Speaker, mada ya pili kuhusu wabunge. I think Wetangula mwenyewe amesha prove wale wabunge ambao wako kwa bunge leo hii 56% nyumbani. Tunaanza na Wetangula wewe. Kwa nini wewe hujajiweka hapo ukuwe mtu wa 57 nyumbani? Bunge ya Wetangula Imejaa na corruption. Corruption, watu wananunuliwa kama njugu kwa soko. Wale wabunge ambao wanaweza rudi 2027 pengine Ndindi Nyoro tik, PK Salasya tik, Babu Owino tik, watu wengine nyumbani. Oscar Sudi mdozi wangu tik, ni mdozi wangu. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niseme hivi Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie content creator hapa Jacaranda, tupige siasa ya amani, tuache siasa ya ukabila. Sisi hatukuli ukabila, tunakaa kama mandugu na madada. Uza sera venye mimi nauzanga sera. Usiseme ati yo Wakikuyu, ati wao Wajaluo, ati wao Wanandi. Mimi kama Nuru Okanga naambia content creator, ukipewa nafasi ongea sera zako, na wale wanasimama mjitahidi. 2027 mimi Nuru Okanga ninaenda kukua elected. I'm going to be elected. I repeat again, I'm going to be elected. Kholera Ward. I rest my case, Mr. Speaker.
Thank you very much. Dakika 3, dakika.